Maana utamwona Mungu.
Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, mweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu mtumishi wako Sister Attala Maria ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya huyu ndugu yetu Sister Attala Maria aliyefariki.
Tuitikie tukisema, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Waombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu alipenda kumwita kwake huyu ndugu yetu Sister Attala Maria toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tumkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Tumuike ndani.
Waamuru e Bwana Mungu watu kurudi katika mavumbi.
Waamuru e Bwana Mungu watu kurudi katika mavumbi. Waamuru e Bwana Mungu watu kurudi katika mavumbi.
Ukanena,
rudini enyi wanadamu, rudini enyi wanadamu.
Ukanena,
rudini enyi wanadamu, rudini enyi wanadamu. Unawaondoa wakawa kama ndoto ya asubuhi,
kama majani
majani yaliyomea. Unawaondoa wakawa kama ndoto ya asubuhi,
kama majani
majani yaliyomea.
Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka.
Waamuru e Bwana Mungu watu kurudi katika mavumbi. Waamuru e Bwana Mungu watu kurudi katika mavumbi.
Ukanena,
rudini enyi wanadamu, rudini Enyi wanadamu,
Ukanena,
rudini, enyi wanadamu, rudini, enyi wanadamu.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyeanzisha wakati wa ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Mapadri, masista wapishi, ndugu na jamaa wote.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Hapa we msafiri, simama na tazama. Hapa we msafiri, simama
Na tazama,
simama na tazama,
nimekufa leo,
kesho ni zamu yako.
Ona vema nilivyowekwa humu na nilivyoacha mali na jamaa.
Mo nilitoka uchi tumboni
Mwa mama
tumboni mwa mamangu,
narudia uchi
katika tumbo la nchi
sanda moja hilo ni vazi langu, wameninyang'anya hata senti moja.
nifunike vema na
Hilo jembe lako
hilo jembe lako
nalitangatanga
katika ulimwengu.
Basi leo kiburi kimekwisha, bure duniani ni mti mkavu.
Nyumba yangu leo ni shimo
Udongoni,
ni shimo udongoni,
hakuna mlango,
hakuna madirisha,
kitanda changu na blanketi langu ni udongo mzito wanielemea.
Ifafanuacho
Wafu mbele ya Mungu,
wafu mbele ya Mungu,
si cheo kikubwa,
si daraja,
si sifa, matendo mema ya kufa kwangu yataufungua mlango wa uwingu.
Ole wangu mimi
Nilifanya ujinga
nilifanya ujinga
kwa kuambatana
na watu wa dunia.
Ona leo wote wameniacha, hasa watu wale niliowapenda.
Unaponiona
Jiwazie mwenyewe,
jiwazie mwenyewe,
kufa siku moja
kwa wote ni
lazima, japo sultani, japo ni mtumwa, Mungu atamwita ikiwa saa yake.
Nimekufa leo
Nilipona salama,
nilipona salama,
nalijidhania
mwenye afya mwilini
na mara moja nikaanguka chini, labda huamini kwamba nali mzima.
Yesu msalabani
Kateswa vikali
kateswa vikali mno,
kwa kutukomboa,
akamwaga damu ye
wahurumie wote watoharani,
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Sada yupo hiyo. Shada tangaza.
Tumsifu Yesu Kristu. Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Sasa ni wakati wa kuweka ishara kwa mpendwa wetu Sister Attala. Tutaweka ishara ya upendo kwa kuweka mashada, na shada la kwanza ataweka Baba Askofu. Naomba akabidhiwe shada Baba Askofu msaidizi Kibozi. Karibu baba. Afuate padri mhudumu wa St. Gemma Hospitali. Karibu padri. Wakati anakuja apewe shada mama mkuu wa shirika, atawakilishwa na makamu wake kwa sababu mama afya yake kidogo haiko vizuri. Asanteni sana. Wafuate washauri wa shirika. Karibuni washauri wa shirika. Afuate sista mkubwa wa Basiliana, Sista Basiliana, Jema Basiliana. Karibu. Akitoka huyo afuate baba paroko wa Kurio kama yupo. Kama hayupo tunaomba mwakilishi. Baba paroko karibu. Mwakilishi au padri wa parokia ya jirani au kiongozi, karibu padri. Asante sana Padri Matias Keira. Akitoka baba huyu aje mkuu wa shirika la Wapasionisti kama karibu baba. Karibu, huyu ni baba yetu, waanzilishi wetu, karibu sana na asante.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Asante. Wafuate mama zetu walezi, masista wa Misericordia, karibuni. Wakitoka hao wafuate wanachama wa utume wa Mtakatifu Rita wa Kashia. Naomba wapewe shada. Wanachama wa Mtakatifu Rita wa Kashia, mwakilishi au wawakilishi. Wakati anakuja wajiandae kaka za marehemu Sister Attala, karibuni.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Wakati kaka zake marehemu wanakuja, wewe uko mwenyewe? Haya, karibu. Karibu sana. Wakati wanakuja tunaomba akabidhiwe Baba Vika wa wataa wa shada. Karibu sana baba. Asante kaka wa marehemu. Akitoka Baba Vika wa watawa, tunaomba wapatiwe dada zake marehemu. Karibuni. Dada zake au wawakilishi wa dada zake.
Wadada wa marehemu,
Haya, wawakilishi wao karibuni.
wawakilishi,
Wakati wanakuja wawakilishi au dada za marehemu, waje shangazi
mashangazi
na wajukuu wa Sister Attala Maria.
na wajukuu.
Karibuni sana, akiwepo nadhani yule paroko wa nyumbani. Karibuni.
Mnaweza kushika kwa pamoja, ni ishara tu, ni kwa ajili ya ni uwakilishi. Wakitoka hao,
Na mwanga wa milele uwaangazie. Amina.
naomba wawakilishi walei wa Mtakatifu Jema wakabidhiwe shada. Wawakilishi walei wa Mtakatifu Jema wakati wanakuja, tunaomba viungu vya sista marehemu. Viungu ni wale walioanza naye maisha ya utawa na kulelewa kwa pamoja. Karibu Sister. Sister Alma, karibu. Akitoka Sister Alma aje mwakilishi wa madereva. Akitoka mwakilishi wa madereva, tunaomba mganga mkuu wa Senti Jema au mwakilishi wa hospitali ya Senti Jema. Mganga mkuu karibu. Karibu masista, madaktari. Wakati asante Sister Theodora.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Tunaomba mwakilishi wa wanakwaya. Wakati anakuja, tunaomba mwakilishi wa mtaa huu au kiongozi wa mtaa huu wawakilishe wananchi wa eneo hili. Yeyote aliyeko karibu, kama kiongozi hayupo, mwenyeji wa mtaa huu karibu. Ali, tunaomba uwawakilishe. Asante sana. Tunaomba mwakilishi wa waandaa kaburi. Asante. Basi kwa kuwa ni uwakilishi, tungeweza kuwataja wengi, lakini kama mashada bado yapo. Sister Francisca tunaomba. Padri Chamgongo anasema walipika naye Bihawana. Karibu sana umwekee shada. Asante sana kwa malezi bora na huduma za kiroho ulizozitoa. Hongera. Basi tunawashukuru sana wote mliotuwakilisha. Wengi tungependa tuweke, lakini asante. Kama bado yapo basi yawepo. Tunawashukuru sana kwa zoezi hili. Basi kabla Baba Askofu hajamalizia, naomba nitoe matangazo. Tunapoendelea kumwombea, tukitoka hapa tunaomba wote tukutane hapo kwenye ukumbi tupate chochote walichoandaa masista, ili tupate nguvu kidogo za kuweza kurudi nyumbani. Tuzidi kuwashukuru sana wote wote kwa namna mlivyojitokeza na kuwa pamoja nasi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Amina.
Amina. Na kama kawaida, baada ya kumpumzisha dada yetu, masista tutakusanyika, tutaimba ule wimbo wa kumuaga, alafu tutawahi kwenda kuwahudumia ndugu zetu, pamoja na kuwa kuna watu kule, lakini basi tufanye mapema ili tukawahudumie. Asanteni sana. Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru na karibu.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Tunaukimbilia.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usituache tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka.
Amina.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Najua huko mbinguni anafurahi pamoja na malaika na watakatifu wote. Tuungane naye tukiimba ule wimbo ambao inatuunganisha kwa upendo.
Watawa wangu, imbe sifa za mlinzi wetu, tukishikwa na mahangaiko, ndiwe makimbilio yetu, ndiwe kinga na mwombezi wetu, Mtakatifu Jema Bikira, zilindiwe nawe roho zetu, zifikishe kwako mbinguni, zifikishe kwako mbinguni. Msimamizi wa shirika letu, sababu ya maombi yetu, tuliyomwona rafiki zetu, hatimaye tufike kwako, ndiwe kinga na mwombezi wetu, Mtakatifu Jema Bikira, zilindiwe nawe roho zetu, zifikishe kwako mbinguni, zifikishe kwako mbinguni. Litukuzwe jina la milele, tulitamke jina la lenye utamu na neema tele, tulitamke kwenye hatari, ndiwe kinga na mwombezi wetu, Mtakatifu Jema Bikira, zilindiwe nawe roho zetu, zifikishe kwako mbinguni, zifikishe kwako mbinguni.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuweke chini ya mama yetu Bikira Maria, tunaukimbilia.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni furaha kubwa kwamba tumejumuika wengi, tumeitika wengi, na ni haki kujumuika katika hali hii ili kushuhudia matukufu ya Mungu na makuu ya Mungu katika huyu dada yetu. Kwa kweli Tunapaswa kumuonea pia hata wivu mtakatifu ambao kweli ameonyesha kwa watu wengi na amegusa mioyo ya wengi kwa maisha ya ushuhuda, maisha ya ushuhuda ambayo yamejitokeza na kila mmoja. Kweli tulipofika kwake alikuwa ni furaha, yeye hata akiwa na maumivu amekuwa kweli anavumilia mengi, na alikuwa pia wewe anakufariji badala wewe umuonee huruma. Na hii kweli ameishi roho ya shirika, huruma na mateso katika raha na katika akimfuata Yesu Kristo ambaye ndio Yesu msulubiwa, ndiyo tunayemhubiri. Basi tujifunze, kwa kweli tujifunze, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kujua, lakini ushuhuda unatosha kabisa. Kila mmoja amesikia na kila mmoja pia ameguswa tulipokuwa tunamuona. Kwa kweli mimi nimelia machozi ya furaha nikimsifu Mungu kwa sababu ya dada yetu. Ametutangulia na anatuombea. Tuendelee kwa yale kando kando machache, kama alikuwa bado kama binadamu, tuendelee kumuomba kila Baba Askofu ametuambia tusali, tumuombee kila siku walau, ili Mungu amsaidie, na anaposaidiwa yeye na sisi ndio shirika zima. Ushuhuda mmoja wa mtawa au utakatifu wa mtawa wa mtu mmoja au mtawa au mtu yeyote ni utakatifu wa kanisa, kwa sababu anagusa maisha ya watu ili waweze kuvumilia kama Kristo alivyovumilia, tufike kwake mbinguni. Kwa hiyo tutiane moyo, tupeane pole, lakini tupeane pia nguvu mpya ya kuanza maisha yetu huko tunapokuwa. Nawatakia maisha mema na safari njema, na mmetoka kwenye ritiriti, mna baraka nyingi, basi mkawaambia wale wenzenu ambao hawakufika kwa sababu ya utume. Kwa namna ya pekee nawaona pia wa Mtakatifu Rita hapa, ninaomba tuwapongeze kwa mikono. Tunawashukuru sana kwa kweli, mmetii. Baba Askofu ameona kwamba mnafaa mfanye utume huo, kwa sababu hawa mama zetu wanaishi pale, walijitoa mpaka dakika ya mwisho, lakini nyinyi mkaonyesha hivyo. Kwa kweli tunaguswa sana. Mungu awabariki sana, awarudishie mara 100 pale palipopungua.
Amina.